Tuwe tumekuja kuungama kwa niaba ya kanisa zima katika Tanzania.
We should have come here to confess on behalf of the entire Church of Tanzania.
Na hivyo tusitoke hapa bila ya kujihakikishia Mungu ametukubali na ametumwagia Roho Mtakatifu.
And that we should not walk out of here before we have the assurance that we have been blessed by the outpouring of the Holy Spirit.
Mungu awabariki sana wageni wetu kwa huduma ambayo mmetii kuja kumtumikia Mungu.
May God bless you, our guests, for the obedience that you rendered to come for the order that God gave you.
Na ndicho mnachotufundisha huku mmetenda wenyewe kwa vitendo.
And this is what you're teaching us, and you have actually responded yourselves by doing it.
Mungu na atubariki na awe nasi hadi mwisho wa mikutano hii.
May God bless us. May He be with us to the very end of these meetings.
Basi nimekuja ili kumwombea kiongozi wetu na kiongozi mwenzangu
I have also come to pray for our leader, my fellow leader,
anapokwenda kuwakilisha nchi yetu kule Sudani Kusini.
when he is going to represent our country in that of event in South Sudan.
Nadhani hili linapendeza sana.
And I think this is a very good thing.
Tuombe.
Let's pray.
Samahani, kabla hajaomba nimesahau la muhimu sana.
Before he prays, there's one thing more to.
Mwinjilisti wa kwanza kupeleka injili ya Wasabato South Sudan ni Mtanzania.
The first evangelist to take the gospel to the area, the South Sudan area, was Tanzania.
Pastor marehemu Pastor Ogilo.
And that was late Pastor Ogilo.
Na hivyo hata kama union zingine zote zingeshindwa kufika,
And if there would be any reason to prevent other unions from attending,
lakini South Sudan watajisikia wapweke sana kama wataona mjumbe kutoka Tanzania.
South Sudan would have felt very lonely without having a delegate from Tanzania.
Hasa mwaka huu tunaposherehekea mwaka wa utume,
And especially this year when we celebrate the mission,
miaka 150 ya utume wa kanisa ulimwenguni.
150 years of missionary work in the world.
Naomba tusimame tuombe.
Stand up, let's have a word of prayer, please.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni,
Our God and our Father who art in heaven,
mtumishi wako Mchungaji Godwin Lekundayo amekuwa nasi katika mikutano hii.
your servant, Pastor Godwin Lekundayo, has been with us in these meetings.
Tunakushukuru kwa ajili ya maongozi uliompatia kuongoza Union ya Kusini mwa Tanzania,
We thank you for the leadership that you granted him to lead the union, the Southern Union of Tanzania.
na tunakushukuru kwa uwepo wake pamoja nasi hapa akitutia moyo.
And we thank him for his presence here to encourage us.
Na sasa anaondoka,
And now he is about to leave,
sio tu kuelekea Dar es Salaam, lakini kwenda Sudani Kusini.
not only to go to Dar es Salaam, but all the way to South Sudan.
Tunaiweka safari yake mikononi mwako.
We present his journey into your hands.
Mlinde na umtunze
May you please protect him, give him.
anapotuwakilisha sisi sote ambao ni wamishonari kwa taifa la Sudani.
When he represents us as missionaries for the nation of Sudan,
Neema ya safari ikawe pamoja naye.
may the traveling mercies go with him.
Na baada ya shughuli hiyo akirudi nyumbani Tanzania,
And after those events, when he comes back to Tanzania,
tutafurahi pia kumpokea akiwa salama.
we will be very grateful to receive him while he's being safe.
Tunaomba pia kwa viongozi kutoka union mbalimbali wanaosafiri kuelekea Sudani,
We also pray for the other union presidents or leaders who are traveling from other unions,
pamoja na viongozi wa division na General Conference.
and to